Moja katika wazazi, mtoto wake alikuwa ni mgonjwa sana na anahitajia kufanyiwa operesheni ama upasuaji wa haraka. Akamkimbiza hospitali. Akifika hospitali, anapigiwa daktari simu aje afanye ile operation. Daktari akachelewa kidogo. Daktari akifika, mzazi mkali, mzazi yule mtoto mgonjwa, ama amtolea maneno makali makali, yani unajichelewesha, unajivuta, mtoto atakufa huku tutamkosa. Akawa anamtolea maneno mingi, lakini yule daktari hakujibu neno lolote, bali alitoa neno moja tu, alimwambia naomba radhi. Ya, naomba radhi kwa kuchelewa, pole kwa kuchelewa. Kisha akaingia katika theater. Masaa mawili akamfanyia operesheni yule mtoto, alhamdulillah operesheni ikafaulu. Akitoka yule daktari anapambana na babake mtoto, anamwambia alhamdulillah operesheni imefaulu. Kisha huyo akatoka zake nje ya hospitali akaenda zake. Hilo pia likamuudhi yule mzazi. Akawafuata wale wanaohusika pale na wahudumu wa hospitali, akamwambia mbona huyu daktari wenu ana ghururi sana, mbona ana kiburi na kujiona, nini hichi anachokifanya? Yani hata hana muda na sisi. Kwanza amekuja kuchelewa, mtoto kidogo atutoke huyu. Pili, anakuja hapa ametoka katika chumba cha upasuaji, ametoka moja kwa moja amekwenda zake, hana muda hata wa kuzungumza na sisi. Wale mabwana akamwambia, huyu bwana leo asubuhi mtoto wake amepata accident na amefariki, hivi anakimbilia kwenda kumalizia mazishi. Yani yeye ile kuja kumfanyia mtoto wako operesheni, alikuwa amemwacha mtoto wake akiwa ni maiti kule, amesimamisha zoezi la kumzika, amekuja kumuokoa huyu wako, kisha arudi amalizie kumzika mwanawe. Lau yule mzazi angejua jambo kama hili ambalo kwamba limemtokea yule daktari, asingekimbia wala asingekurupuka kumtolea maneno na kumtuhumu na kumuita majina makubwa makubwa, kibri na ghururi. Kwa hivyo ungekuwa ama ingekuwa ambao imeona pigo lililomteremkia msumari, ingepa udhuru.